Beautiful people, this is Urban SETTLER Live, and you are watching Urban SETTLER Live only on AGAPELOVE TV, your number one source of pure, impactful interviews and testimonies. And today I am privileged to host one young person who understood his craft at a young age and pursued it, and right now is running a school called Jay the Sketch Master. So make sure you tune in so that we can talk and get inspired to know what can we do as young people to pursue our craft and understand our purpose in life. This is Urban SETTLER. You are watching Urban SETTLER Live. It's one thing to know you are gifted and sit down and wait for the gift to manifest. And it's another thing to know you are gifted and stand up and work this gift to manifest. This is Urban SETTLER Live, only on Agape TV. And today I am so honored to have Jay the Sketch Master on this platform. Mambo vipi?
Zuri sana bro.
Long time.
Kabisa bro.
Who is, how have you been?
Tuko. I'm well, I'm well, kazi tu, chapa kazi tu.
Who is Jay?
J, that is a short form for James Kimathi Mbaka. I'm an artist and I'm a graphic designer. Na kazi yangu sana sana inakuanga kwa kutrain. I used to work from home. I used to be employed actually, and then employment didn't really work out for me. So nikaacha kazi kidogo, nikaanza kufanya kazi kwangu nyumbani. So I had that thought of starting my own place, an art studio. So nikaanza Kasarani, and that is where the thought of starting a school came, because nilikuwa napata request mingi sana kutoka the general public through my social media pages, eh? Wakiniuliza kaa naweza kuwa na offer vitu kaa training ama vitu kaa hizo. So that is how the idea was born, and here we are.
Tell me about your upbringing. Kutoka ukiwa mtoi, yani umelelewa wapi?
Yes. Mi nimelelewa Meru, Tharaka Nithi County, na place inaitwa Chuka, Chuka Town. That is where I was born, that is where I was raised. But I came to the city as a very young boy, I think 16, 18 years. Nilikuwa nishakuja Nairobi, na upbringing yangu imekuwa vizuri because my grandfather was a creative. Alikuwa, he was very hands-on kwa zile vitu alikuwa anafanya. Ukiangalia vile alikuwa anafanya vitu, ungejua there is a, hapa kuna mtu akona, there is a craftsman here. My dad is an artist also, he's a calligraphy artist.
Oh.
So nimetoa hiyo kitu kutoka kwa familia. My sisters also, my sister, My baby sister is an interior designer.
So it's in bloodline.
My elder sister is an artist, lakini hakuangi active sana. So mi ndo nimechukua hiyo kitu yote. Yes.
So yes, coming up from that family yenye iko na art ndani yake.
Yes.
When did you exactly understand you had a gift or you had a talent in what you do?
Okay, me, what I can say is I've been drawing since way back in nursery school. And class 4, 5, 6, nimekuwa nikichora sana, getting into trouble with the teachers because I'm always drawing even kwa vitabu za hesabu nini nini nini. So from a young age, like, alafu mzae wangu akakuwa ni mtu wa kuni encourage sana, ikakuwa ni kitu nimekuwa nikijua I want to be an artist when I grow up. Actually, even going to secondary school, I knew that I wanted to pursue art as a career, as a lifetime career. Yes. Na
ni kitu gani ilikuinspire sana? Yes, ukiangalia, yes, umelelewa kwa hiyo family, but unapata wewe uko tofauti sana na hao watu wengine wa home.
Yes.
Ni kitu gani ilikuinspire kupursue hiyo gift?
Yeah, ni vitu Unajua ni zile vitu unapitia ukiwa mtu kaa mimi, sikuwa nafanya tu kuchora peke yake. I was very hands-on, nilikuwa natengeneza musical instruments na from the raw materials at home na katakata. I'm always getting in trouble na my grandfather because alikuwa he has a tree.
Kuna raw materials zake amefanya.
Yes. So I used to like vandalize like all the time. So hata watu kuni notice walikuwa wanajua this guy is a very creative guy. So ni grow up na hiyo, nikaenda seko, nikaanza kuchora backdrops za shule, vitu kaa hizo. So ni kitu nimekuwa ikiwa kwa damu. Yes.
In every sector kuna kuanga na ups and down challenges. What are some of the challenges that you have gone through to be where you are right now?
Yes. Naweza sema kutoka nikiwa kole, nilikuwa na perform exceptionally, as in even the teachers knew that I have a gift in fine art and design. Lakini now vile our industry is structured, you might be the most talented person in Kenya, but you get frustrated huku nje because you don't have connection. That is the sad reality of how things work, eh?
Of life.
And that is actually what frustrated me enough niseme I don't want to be employed anymore. I want to create my own thing. Juu kuna sitaki kumention majina, lakini nimekuwa in a few companies where unapata salo yako inakuja after 3 months and you've been working and si ati inakuja, ni wewe unaenda kwa finance kufuata salo. It's a 50-50 kind of situation juu hata unajua watu wakikataa na salo yako, kijana mdogo utafanya nini?
Hakuna kitu.
Labda uquit. Unaona? So that is what actually pushed me. Na watu wanapenda craft yangu sana, so walikuwa wananiambia, "Je, we don't even get how you can be this talented and be employed. It's not realistic." So encouragement ya watu, mi kujiamini, ndo nikafanya kazi from home. I started posting my stuff on social media way back in, I think in 2007. So people have seen my journey kutoka nikianza up to now. Kutoka nikiwa Kasarani up to now sasa tuko Westlands. So naweza sema challenges zile zimekuwa mingi sana is because there is no employment opportunities sana sana in our creative industry. You have to go out there and get them. And I think that is what I did, na ile kazi nafanya saa hii naona at least nimejiplace somewhere on the map.
Kindly hebu ni take through process ya kucome up na a good portrait from scratch to mwisho. What ni kitu gani waga ina entail hiyo process?
When a client reaches out to you, anataka portrait, the first thing you have to find out from them is the size and the medium, because we have different mediums for our artworks. We have graphite, which is pencil, we have charcoal, we have painting, traditional painting, and we have digital painting. So you have to find out anataka medium gani, and then anataka size gani, and then find out the time frame, anataka umalize by when, because a portrait inaweza chukua even a week kumalizia. So unajipanga kitime. Ile kitu unafaa ku make sure as an artist is that you have to be professional, you have to be registered as a company or as a business, so that now you're in a position to offer invoices, to offer receipts, hizo vitu zote. Akisha kuwekea retainer, ndo unaanza kazi. So me, how I work is I usually send progress to my clients all through the process. So when the artwork is starting, I'll send them the sketch. Halfway, I'll send them the progress, and then ikimalizika, nawatumia now the finished product before we go to framing. So when they approve that as the final product, then tunaenda inafanyiwa framing. Delivery inakuanga ndo unapatiwa the remaining 50%. And then hiyo kazi unawaandikia receipt, kazi inaisha hivyo. On to the next one.
Apart from where you are right now,
Yes.
Where do you see yourself in the next maybe 5, 10 years?
5, 10 years, as nijiongelee sahi, I'm not even doing so much of commissions. I've trained these young people. I work with these young people because for the school, what we do is you have to train and you have to inspire and you have to motivate. So what you do is, ukitrain students wako na ni wanafanya vizuri, you have to enter them into a network where they're in a position to get commissions.
Oh, yes.
So zangu mi sifanyangi kaa zote. In fact, mi niko marketing sana siku hizi. So what I do is the younger brothers and sisters that I have in form of my students, hao ndo wafanyanga hizo kazi zote. So what we are doing is, tulianza Kasarani, tukakuja Westlands. Currently we are 145, quite a number.
Students?
Yes, quite a number.
Yes, that's good.
There is a lot of diversity in Westlands. Tuko na students of all races, I think. And 5 years from now tutakuwa kwa compound yetu, tumetulia, tumejenga shule, iko na kila kitu, iko na proper training facilities za art, za kila kitu, design, na tutakuwa vizuri.
Yes. That's nice.
We are also starting an online platform for training designers and artists, na itakuwa targeted for the whole Africa because we are getting inquiries from all over, lakini watu hawezi fly in back into the country.
Yes.
So we have to take our products where they are. So we have to start an online training platform, which is in construction at the moment.
Nikiangalia, this is like a one-man army project.
Yes.
And I think there are different sectors which have umbrellas that which maybe protect people's works. In like ukiangalia in music, there is Music Copyright Society.
Yes.
In this sector, do you have an umbrella that talks about and protects what you do? Upate mtu hawezi kuja achukue product ulifanya and then I claim this is my own product. So do you have such thing, or if it is not there, what should be done?
Unaweza patent, hakuna ile ina represent creative sana, eh? Lakini unaweza copyright kazi yako, ikuangi ni kitu ngumu kucopyright kazi. And you see for our industry how it is, eh?
Yes.
Even if someone pulled my work from the internet, akasema hiyo ni kazi yake, akapatiwa kazi kaa hiyo, atafanya kweli? So it's for nothing. Hata ukichukua kazi yangu, upresent to the client that this is my work, I can do this for you, but you can't do it.
Hauta deliver vile wewe unafaa kudeliver.
Then unaona, it's not such a big, but I think there should be an organization, especially from the government, ina protect kila creative, eh? Because of piracy also, unajua mtu anaweza chukua kazi yako na auze.
Yes.
Lakini for now art is evolving in Kenya.
It's evolving every day.
So hatuwezi fika huko juu just like that. Things have to be, it has to be gradual.
Lazima ianze mahali.
And one thing about our industry is art is not what it used to be 10 years from now, 10 years ago.
Yes.
Imeevolve sana. And the one thing that I'm glad I'm a Kenyan because the entire Kenyan population wanapenda art sana. So watu wakipenda art wanatupenda sisi tukiwa ma-artist. Na ukijipackage vizuri kwa industry yetu, hakuna vile utalala njaa.
Definitely utauza.
Yes, because people really appreciate art, especially here in Westlands, where we are at the moment.
Yes.
Art is very appreciated. So naona kila kitu iko sawa.
You are watching Urban Settler Live only on Agape TV. This is your number one source of pure, impactful interviews and testimonies. And today I am privileged to be talking to one J, the Sketch Master. Stay tuned.
Welcome back once again. This is Urban Settler Live, your number one source of pure, impactful interviews and testimonies. And bado tunaendelea kuongea story ya Jay the Sketch Master, mahali alitoka, mahali yako sasa na mahali anataka kwenda. And there is something that Jay bado hajatuambia. Jay is one person mwenye ameovercome addiction. Nataka atuambie how did he get into drug addicts and what helped him kutoka kwa drug addict na kukua ako tu sawa. Mambo vipi?
Fiti sana bro.
Karibu sana.
Hii mambo inaletangwa na kitu inaitwa peer pressure pia.
Peer pressure.
Yes. Where I come from in Meru tunakuanga na hizi vitu sana.
Yes.
As in vijana wanakuanga independent wakiwa wadogo sana. As in the sense that you don't live with your parents or in your parents' house. So uko na kanyumba kako and then uko na mavijana sasa wanapenda kuexperiment kaa mimi, marafiki.
Anakuadvise, anakuambia eh.
So ilianza kutoka seko, kuingia seko actually. By the time ikifika college ilikuanga ni kaa ugonjwa.
Ni noma.
Unajipata, unajua Meru we are close to Mount Kenya Forest.
Yes.
So unajua mambo ya weed. Meru one of the cash crops inakuanga tobacco. Alafu tuko na miraa. Alafu tuko na asali mingi, so kuna pombe, unaona.
Yes.
So hizo vitu zote by the time unakuja college Nairobi, sasa umeanza kwenda zile za wines and spirits, eh?
Wewe ndo pro sasa.
Yes, so tulianza hivyo and through college, lakini nilikuwa mtalented sana, so sijawahi pata walimu wakinifukuza shule. Kuna time nilikuwa naenda hata na miraa shule,
Na hakuna mtu anakuwahi.
but they know. Lakini ni God tu, unajua. So ilifika point vile nilimaliza job, nilikuwa naandikwa kazi zingine nafutwa tu because of hiyo mambo yote, unaona. So vile nilifutwa place moja and then you see I used to be a very violent person. Nikikunywa na hizo vitu kaa hizo, so kila saa ni vita.
Vita.
But something compelled me, especially through my mom. She used to pray a lot for me, na hiyo kitu ilikuwa inampatia stress sana. So mi kuona vile natesa mzazi, eh? Ilibidi sasa nimejiita mkutano and then ikakuwa ile thought ya to start my own enterprise ndo ilikuwa inanikujia. So nikafikiria for me now I won't have a boss.
Yes.
I'll be my own boss. So for you to be your own boss, you have to have the highest level of discipline that there can be.
Yes.
So ndo nilianza sasa kwendanga counseling, kujirehabilitate. It's not easy. Kicking addiction inakuanga ni noma. Ni noma sana. Yeah, and I've been sober I think for 13 years now.
Oh, that's nice.
Yes, 13 years. I'm an advocate for a drug-free society.
Yes.
So hata hiyo wale watoto na train hapa bado nakuanga mentor wao. Because some of them hata wanakujanga wakiwa na drug problems and they look up to me. So I'm humbled because Mungu alinitoa kule akanileta in a space where I'm in a position to impact people's life positively.
And do you think your life ya drug addiction iliku drag back sana? Kama ungekuwa umeanza hii story ya art kitambo before hiyo kitu sahii, you think where could you be?
Siwezi fikiria hivyo. Timing inakujanga time yake kwa kila mtu, eh? And I think what happened has made me a better person. So unajua zile experiences nimepitia, si watu wengi sana wamepitia.
Yes.
So I'm in a position kuwaambia ukienda hapa itakuwa hivi na hivi na eh.
Itakuwa hivi.
So it's such a honor for me. Na I think God anakuleteanga hizi vitu unazionanga as you go by, haiwezi kukujia automatic. So inaweza kuwa there is a possibility hata hiyo time ningekuwa sikunywi ama sifanyi hizo vitu, ningeendelea tu kukaa kwa employment.
So I think vitu zinakuanga zimejipanga in God's time, eh? Na kitu ingine naweza ambia hawa mayouth, eh? Kuna this narrative about you enjoying your youth, but that is nonsense.
YOLO. You only live once.
That is nonsense.
Wanasemanga hivyo.
Because ukiclock to 25 years hivi, sasa ndo responsibility inakuanga inaanza sasa kujitokeza. By the time you're 27, uko na majukumu. So ukianza mapema, ukianza kutafuta purpose yako mapema,
Itakusaidia sana.
The earlier the better. Siwezi sema nimechelewa because what I wanted to do in life naifanya saa hii, lakini naweza ambia maboys distractions ziko mingi sana, especially kama haupati hiyo salo mwisho wa mwezi. For you to do that, highest level of discipline. Lazima. Lazima.
In 13 years being sober, what has been the driving force for you kukuwa sober? Because najua kulikuwa na ile timu ulikuwa unashinda nao.
Yes.
Na bado maybe wanaweza kuwa wakijiuliza, how comes Jay ali overcome hii kitu? What has been the driving force?
Sasa, you see what I did? Hiyo time nilikuwa naishi Roysambu. Na unajua wewe Roysambu si unaijua tu. So I had to relocate niende Kasarani, place hakuna mtu anajua nilienda wapi, hakuna.
Hakuna best yako.
And I've been there ever since.
Ah, that's nice.
So si watu wengi hata wanaweza sema wanajua place mi huishi because alafu unajua ukifanya kitu kaa hiyo unajitrain pia kukuwa mtu a problem solver. So instead of wewe uende ukipata na madeni za watu, you figure out ways of which you can survive on your own. Mtu ni watu, lakini sometimes company ndo inaweza kuwa kitu mbaya sana, inaweza kuhappenia kwa life yako. Na ile kitu nimesoma juu ya addiction is, ile kitu ngumu sana kuovercome si hata ni company yako ama drugs, ni wewe mwenyewe. Having to fight with yourself is the biggest battle that you will ever fight. Juu saa zingine utavuta, utasema umeacha, utarelapse, utajipata umevuta tena. So kujitoa kwa hiyo space, inakuanga ina take
A lot of discipline.
A lot of discipline. Yes.
Yes, now that you have refined everything in your craft, what keeps you moving? Because kuna jamaa ako pale nje, kuna a young person mwenye ako pale nje. Yes, he or she has ideas. And they don't know where to begin to execute their ideas to fulfillment such that they can say, this is what I do. So nataka uichukulie hivi, uadvise msee on how to understand hii ndo career yangu ama hii ndo gift yangu. Na ichukulie from scratch without any distraction. Na aanze kumanifest.
Hii si kitu overnight. First, what are you good at? Unafaa kuidentify. Ni nini unafanyanga na inaweza kuletea pesa, lakini unakuanga ukienjoy ukiifanya. That is one thing, eh? So hata ukiidentify unajua si ati itakuletea pesa kesho. Now you have to start work. Na vile naambianga the young people is if you are somewhere where unapata mshahara, uamke kesho yake useme unaachana na job. You have to have a plan. So lazima useme nitasave from today up to April next year, nifungue place yangu kidogo. So all the way up to April next year, si uko na time mingi sana ya kuplan. Na the best way to plan something si wewe kuplan, you would rather confer with people who are doing it at the moment. Wale watu wako na mabiashara zao. Au sasa ndo watu unafaa kuongea nao sana, unafanya research yako. Lakini ile kitu itakuweka nje ni kama craft yako haiko fiti. So vile naambianga even my students, you don't market yourself, your work markets you. So lazima just make sure that you have a polished craft, kitu Hata ukiweka kwa internet hivi, ita spark mind za watu kuuliza, "Who is this guy? Ni nani anafanya hii kazi?" Kutoka hapo you can run your advertising campaigns and hizo vitu zote, lakini have a plan. Na usiseme unataka kufungua ofisi just like that. You can actually even work from home ka uko na discipline, ukitafuta capital, ukisave, na within no time utakuwa sasa umeanza na place. Sisi tulianza kwa kinyozi. Hata nilikuwa napita hivi nikitafuta kanyumba kasa, nilikuwa napita nikasikia boys anasema amekuwa na place kinyozi haileti pesa, so anatafuta Anatafuta jamaa wa kusubrent na yeye, so kusubrent, eh?
mtu amgawie.
So nikamwambia, "Bro, ni aje?" So tulianza hapo nyuma, hapo nyuma ya kinyozi, hapo hapo nyuma ndo tulianza kashule. Na tukapata two students siku yetu ya kufungua ya kwanza. Tukaona na hii kitu inaweza work.
Inaweza.
So in a period of kitu 4 months tulikuwa na kitu 10 students.
Wow, that's nice.
Yes, hapo Kasa. Lakini sasa location muhimu sana, juu hata ukipata 10 students Kasa, si wengi watakuja wakupatie 15,000, hii ni fees yangu. You have to take payments in installments. Hata kuna mtu anakupatia 1500, anakuambia, "Wacha tu nikulipanga hiyo tukiendelea." So location pia, lakini hizi vitu zote we fanya, ianguke, fanya tena.
Anza tena.
Wins and lessons. Si wins and losses, wins and lessons, eh?
That's a wonderful topic.
Yes.
That's a wonderful point. Wins and lessons.
Wins and lessons, si wins and losses. Juu saa hii kuna vitu mingi sana zimenihappenia na nazionanga watu wakifanya kila siku, nawaambia, "Hapo utanyoroshwa hapo, usifanye hivyo." Unaona? So you have to embrace the journey. So sisi tulianza kinyozi, tukakuja Westlands, tukatransform garage ya mtu, garage ya gari, tukaifanya into this very attractive art school, na bado we are striving towards sasa kwenda mahali kubwa, tuanze kupatia students. So success inakujanga in steps.
Gradual. So apart from kwa shule zako Westlands na Kasarani, mtu anaweza pata wapi pieces zako?
Mi nakuanga na presence kubwa sana IG na Facebook, na bado tuko na website www.sketchmaster.com. Personal mi naitwa Kimathi. Unajua vile nilikuwa naitwa Sketchmaster kitambo, lakini saa hii tuko Sketchmaster wengi sana because we are almost 200 in number. So mi nitakuwa mselfish sana kujiita Sketchmaster. I would rather sasa niseme tuko Sketchmaster wengi, lakini mi naitangwa Kimathi sasa. So niko Mbaka Kimathi IG, Sketchmaster School of Art IG pia, Sketchmaster School of Art Facebook, Mbaka Kimathi Facebook. Yes.
Thank you so much. You are still watching Urban Settler Live. And today we are talking to J. Kimathi, the Sketch Master.
Yes.
Story yake ni inspiring sana. Tunaendelea kujua vitu zenye alipitia through drug abuse and to become who he is today. Today he is an inspiration to our society. This is your number one source of pure, impactful interviews and testimonies only on AGAPELOVE TV.